Online TV.
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman ametoa salamu zake saa chache baada ya kuapishwa rasmi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, akichukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alifariki dunia hivi karibuni. Katika salamu zake anaeleza, ndugu zangu na wenzangu nyote, najua shauku na hamasa zenu kwa maendeleo ya nchi yetu. Najua imani yenu kwangu, hata wale waliokuwa wakihoji juu ya uwezo wangu au kufaa kwangu kwa nafasi hii, waliofanya hivyo kwa nia safi na hamu ya kupata mtu atakayekidhi haja. Hakuna awezaye kukidhi vigezo wala viwango vya Maalim. Hakuna na hatotokea. Mimi sikuwa nimeshindanishwa na yoyote, bali nimetiwa katika mezani na kunionekania sio mzito, kuonekana sio mzito zaidi, bali naelekea kwa yale kiongozi wetu wa chama walioyaona yanafaa na uwezo wa kuendeleza misingi mizuri na madhubuti ambayo mzee wetu Maalim marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kushirikiana na rais wetu Dr. Mwinyi wameujenga. Kamwe sitojipima mizani ya Maalim, daima sitotimia, bali nitajipima katika mizani ya matarajio ya watu wa Zanzibar na hatma ya nchi yao. Shauku na haki ya maendeleo, haki ya maridhiano, utulivu na mshikamano, haki ya kuwa pale wanapostahili, haki ya kuwa na fahari na nchi yao. Hayo naamini yatapatikana kwa kumsaidia rais wetu kujenga misingi imara ya taasisi za umma, misingi imara ya uwajibikaji na uadilifu, misingi imara ya haki za kijamii, misingi imara ya sheria na usimamizi wa sheria, na misingi imara ya uchumi kwa uwekezaji wa serikali na ushiriki wenye tija wa sekta binafsi. Zanzibar ina fursa za kipekee kwa kutumia rasilimali watu, vipawa na uwezo wa watu wake waliopo ndani na nje. Kinachohitajika ni mashirikiano ya wote, mashirikiano ya dhati. Sasa tunakwenda mbele kwa pamoja, na washukuru kwa namna ya kipekee. Asanteni sana. Othman M. Othman Sharif, makamu wa kwanza mteule wa Zanzibar, ameweza kutoa salamu zake hizi kwa ajili ya saa chache baada ya uteuzi na baada hata ya kuapishwa leo. Basi hizo ndizo salamu zake kwa Wazanzibari na kwa Watanzania kwa ujumla. Kama ilikupita, fahamu kwamba mapema leo asubuhi majira ya saa 3 saa 4 hivi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha Othman Othman Masoud Sharif kuwa makamu wa kwanza. Anaitwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar akichukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tunaweza tukajikumbusha namna ambavyo ilivyokuwa.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitotoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Rais, viongozi mliohudhuria na waalikwa wote, mabibi na mabwana, baada ya kumaliza shughuli ya kuapisha, naomba kueleza utaratibu wa kupiga picha. Tutakuwa na picha. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu, mawaziri na AG. Picha ya pili itahusisha meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa mikoa. Picha ya tatu inahusisha meza kuu, vyama vya siasa, na ya nne meza kuu na viongozi wa dini. Meza kuu inajumuisha Mheshimiwa Rais na viongozi wafuatao ambao watakuwa wamekaa: Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mheshimiwa Mufti. Baada ya picha hizo kutakuwa na picha mbili maalum kama ifuatavyo: Mheshimiwa Rais na Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na familia yake na familia ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Baada ya utaratibu huo, naomba niliowataja waanze kutangulia sehemu ya kupiga picha ili tutapokuwa tayari tumkaribishe na Mheshimiwa Rais. Samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, unaingia katika meza kuu. Viongozi walikuweko katika meza kuu. Samahani kwa kukiuka jina lako.
Na mtazamaji, zoezi ambalo limekamilika ni la kula kiapo. Tayari kuna kuwa kamili kabisa kutumikia nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman. Tumsikize mkurugenzi kwanza, kuna maelekezo yanatolewa kabla ya
Mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu. Vile vile katibu mkuu kiongozi anaingia miongoni mwa meza kuu. Meza kuu, picha ya pili, meza kuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
na utaratibu wa picha. Lakini mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, basi shughuli ambayo imekamilika hapa ni ya kula kiapo kwa kiapo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambapo Othman Masoud Othman Sharif tayari ameshakuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii inakuja mara baada ya kusubiriwa kwa siku kadhaa katika kuzibwa nafasi ambayo imeachwa na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amefariki Februari 17 mwaka huu 2021. Na hatimaye basi nafasi hiyo imejazwa, na hii haikujazwa tu bali imejazwa kwa mujibu wa taarifa ambayo Imetolewa jana ambayo inakwenda katika suala zima la katiba ya Zanzibar chini ya kifungu cha 9(3) cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Lakini mwanzo nilikufahamisha, lakini pia nikufahamishe kwamba makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman Sharif kitaaluma yeye ni mwanasheria na ametumikia katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar tokea kipindi cha kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi kuanzia Dr. Salmin Amour Juma ambaye alikuwa ni rais wa Zanzibar. Baadaye alifanya kazi na Dr. Amani Karume mwaka 2000 hadi mwaka 2010 akishika nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar. Lakini baadaye alipata nafasi ya kuteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kipindi cha awamu ile ya saba ya Dr. Mohamed Shein. Lakini
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.